Siasa TikTok, tumepiga kila mahali tukisema ni one term. Ama namna gani?
Kabisa.
Yeah, lakini kuna kitu moja tulisema.
Angalia.
Governor wa Nairobi 2027, mupende musipende, mupende mupendue, lazima ikuwe ametoka Mt Kenya.
Mlima.
Na deputy wake atatoka wapi?
Ukambani.
Ati governor anatoka wapi?
Ukambani.
Governor anatoka wapi? Governor anatoka wapi? Alafu deputy ni wapi? Hiyo tulikubaliana. Mimi kuna kitu nasemanga, unajua mimi najua Songa Songa ni kijana ya Babu Owino. Sasa nataka kumtuma. Songa Songa, angalia hii kamera.
Angalia ndo hii hapa.
Yes. Babu Owino, mimi nilikwambia, mimi hatukunyang'anyana bibi. Hata hakuna kitu tushawahi nyang'anyana na wewe. Mimi nateteanga haki ya Wakenya. Na tukisema tuliona red flags kwa Ruto tukaassume hizo red flags tukiziona mahali pengine hakuna kuassume. Sasa hii tulisema tunatoa nyoka na mayai. Nilikuuliza swali moja. Ile nguvu ulikuwa nayo ile siku uliita Mama Ngina mbwa, sababu ulisema Uhuru Kenyatta ni mtoto ya mbwa. Hiyo nguvu tunaihitaji ukiapologize. Ile nguvu na madawa ulikuwa umetumia wakati ulipiga DJ Evolve risasi, hiyo nguvu tunaihitaji hapa. Hebu nikuelezee Babu Owino, red flags will never go wasted. Tutakuwa tunazikagua na tunaziangalia. Huwezi niambia mtu ako na akili timamu ako kwa club mahali kunauzwa pombe, alafu achukue risasi apige kijana na hajiulizi hii moyo naua itarudi siku gani? Roho ya mtu haina spare, ama namna gani wa Kenya?
Namna hiyo.
Roho ya mtu haitawahi kuwa na spare.
Hiyo si bajaji.
So we want you to make us understand, why did you shoot that young boy?
Sir, Mr. President.
Hatukatai uliweza kucompensate na ukamlipia, lakini tunajua kijana hajipeleki choo na alikuwa anajipeleka choo. Ni ukweli. Kijana hawezi enda kudance kwa club na alikuwa na dance kwa club.
Kuja ni shida.
Kijana maisha yake ni kama ilidhulumiwa kabisa. Kijana saa hii kupata girlfriend hawezi, conjugal rights hawezi pata. Namna gani wa Kenya? Si ni ukweli? So tunataka kujua, was it right what you did? I know you may have negated those cases, na those evidences that had been produced in court. You may have bought those parents and pocketed them. Lakini Kenyans will never forget. Na hatutawahi sahau. We want to make you make us understand why you shot that young man. Why wewe na mdomo yako uliamua kuita Mama Ngina mbwa? Those are the only questions that we need answered. Na hiyo ndio kitu nilisema. If Babu Owino will make Mount Kenya people understand, not about Songa Songa, not about anybody else, himself. Sababu hizo vitu alifanya akiwa peke yake na akishangiliwa na Wakenya. Ama namna gani? Hakuna haja nikuje hapa leo niite ati Raila Odinga ni mbwa. Siwezi. Siwezi. Sababu najua huyu jamaa sio mbwa, ama namna gani? So hiyo nguvu alikuwa nayo ndio tunaihitaji kwa ground. Akuje atuelezee, mtu ako na akili timamu with over 6 degrees alifikiriaje hiyo maneno? Ama namna gani? Mimi Songa Songa na kutuma kwa Babu Owino, hatumchukii.
Sasa acha nimalizie.
Hatumchukii. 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 He is our fellow youth. Lakini he don't belong to the people. Yeye ana belong pale kamiti. Ama namna gani? Lakini sasa hiyo maneno watatuelezea. We know it was a case in court. Sasa hii ni the court of the public opinion. Ama namna gani? So Songa Songa, hiyo maneno nimekutuma, peleka nyumbani. Jasuba.
Yes.
Wanabunge.